Sauti poa maboys, ni fiti. Karibu Shanice.
Saseni. Hi. Mko fiti? Our super CS, MP wetu Rahim. My name is Ken Shanice. Nimetoka Bore. Thank you very much Karote, hiyo speech yako nimeipenda. Karote anathibitisha na kusema hataki wale wasee wanatuambia tukutane room 326 ndio tupate, ama ni aje? Warembo mpo? Ama mnataka tuambiwe twende room 326? Hello? Hello? Our CS, mi si mtu wa kusiasa sana, but today I want us to youth to have a heart heart talk, si ndio? Mentor wangu ameenda Rendi Kiri. Sitaongea maneno ya development sana because huko Bore si tunaketi na MP wetu, tunamwambia what we want na anatuambia what is possible and what not possible. Na kuna kitu moja alituambia until to date ndio way inani guide. Akaniambia, "Shanice, if we are not in the government, there's nothing we can get." Si ni kweli? Mtu atoke huko atuite mundu wa nyumba saa zenye ametolewa, lakini wakati alikuwa hakuwa anatukumbuka. Really? Inaendaga hivyo? Hello? Hello? Ama mnataka Wamunyoro? Wakati alikuwa alituletea nini? Wakati alikuwa alituletea nini? Na saizi Kindiki yako ndio all of a sudden wamekuwa ndio wenye watalinda msitu. Saa zenye Meru imeambiwa state lodge inajengwa, lakini hii ya Sagana hawakupinga. Hiyo si ujeuri na kiburi? So it's time hata sisi tujue hakuna decision huwa zinamekiwa on the street, ama ni aje? Siku ya leo ni kuweka stamp that sisi si watu wa street, sisi ni watu wenye tunataka kuwa on the decision making table, ama ni aje wasee? So sina mengi ya kusema, venye nitasema tu CS, Meru tuko rocked, si ndio? Na form ni na tusidanganywe, ama ni aje? Hakuna na hatutaki handouts, ama ni aje? For the very first time in Meru from 1989 wakati Musalia alikuwa amepewa CS cabinet until today, Ruto ndiye alikuja akaona atafute mtu young from Meru akampa kiti ya CS. Sio mjamaa anatumind? Hello? Mnamjua huyo CS anaitwa nani? Anaitwa Eric Mugaa. Hello? Na huyo jamaa ametusaidia sana kupata job. Na ndio maanake unaona CS wetu wote wanafanya kazi. Si unaona hii kazi ya CS Ruku ametukumbuka na anasema hapana, let me be the gatekeeper of these young people. Hello? CS, Mungu akubariki. We will work with the government. We are ready. And Meru from bottom up to up, sisi tunasema ni tuta. Mama ni aje? Aya, mbarikiwe wasee.
Haya, na vijana mnafurahia warembo pia, si ni fiti? Haya, huyo mrembo amepangwa kazi kwa CS. Sasa mkimwona pia yeye anapanga ka. Haya, karibu.
Halo? Halo? Naitwa Alex Muigai, na ukitaka kucheka sana ongezea mbiti hapo mbele, si ndio? Wetu Tigania. Na sio Tigania peke yake, ongezea Tigania East. Ni sawa sawa? Na juu sasa kwetu ni Tigania East, nataka tuimbe kawimbo kamoja, tuseme tatu nne, tumalize, si ndio? Aya, baba, baba, moto, ote, baba, baba, kethirwa ni Munya, kethirwa ni Munya, kethirwa ni Linturi, kethirwa ni Linturi. Nasikia mnataka kupiga nduru. Nataka nikisema Linturi tunapiga nduru. Hatumtaki, si ndio? Linturi! Si ndio? Na kusema tu zile mambo ambazo tumeona Wakati sisi tumeingia kwa serikali, sisi watu wa Tigania East, si ni sawa sawa? Sasa niwaulize, kuna hii barabara ya kuanza pale Mikinduri, tushuke pale Mlango, tushuke kidogo pale Kunati, tuongeze tushuke kidogo hadi Gatithine. Hiyo barabara inaendelea iendelee? Sasa mimi nikisema two term mtaniuliza nini? Nikisema two term mtaniuliza nini? Sasa niwaulize, kuna hii barabara ya kutoka Mikinduri kwenda pale Dhananto kwenda Mamwaka Molika. Sasa mimi nikisema two term mtaniuliza swali gani? Nikisema four term mtaniuliza swali gani? Alafu niwaulize, mnajua Mikinduri Market? The construction of a very big modern market pale Mikinduri Market worth 350 million. Nani atatuletea hiyo? Na unaniambia nikae nje ya serikali. Sasa kwetu tutaletewa maendeleo na nani? Ah bana. Alafu mniambie tutoke hapa kwa serikali ambayo inatuletea soko zetu pale Tigania East, twende kwa watu ambao hawana agenda. Kazi yao ni kusema tu one term. Sasa one term ni nini? Ina make sense kweli? Sasa niwaulize, kuna hii modern market pale Mulika. Sasa mimi nikisema two term, mimi nitaulizwa swali gani? Ah, nataka tufanye public participation, ni sawa? Haya, tuinue vidole mbili. Nikisema Ruto, tunasema two term. Tukuwe na sauti. Ruto! Ruto! Kindiki! Kindiki! Asanteni sana.
Haya, asanti kabisa. Hapa Meru, Mheshimiwa Rahim, nyinyi wenye mko kwa kiti mjipange vizuri sababu wa Meru, vijana wa Meru ni fire sana. Miaka 10 inakuja, naona hapa ndio itakuwa na ma MPs. Kindiki akikuwa rais, ma MP wako hapa, ma MCA wako hapa, si ni sawa? Karibu.
Hello, hello. Our super CS, our MP na Gen Zs. Gen Z power. Naitwa Densi, nimetoka Igembe na our super CS, we want to assure you that as from Igembe tuko locked na tuta. Mama, mnaona aje? Watu wa Igembe mnaona aje? Sasa sisi tuko locked na not only locked, ni kwa sababu ya vitu zile serikali imefanya huko. We have a lot of projects zimesemwa hapa, sitarudia, na we are fully supporting the government. Si ni ukweli? Yes, and our CS, we are very happy. He is a very mindful CS, anatukumbuka. Ni wapi tena tuliona CS anapata time ya kukaa kikao kama hii na vijana, si ndio? So our CS, we are very much grateful na vijana tuna support government. Again, this is the Meru chapter. Tunataka next ikuwe Igembe chapter. Ama mnaona aje? Tuende huko Igembe, tuongee na vijana wenzetu, wanaona pia wao what the government has done, tuendelee kurecruit other people, si ndio? Mbarikiwe sana.
Asanti. Haya. Tukikuja.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, kila mtu mkono hapa, mkono hapa. Vijana power! Vijana power! Vijana ria! Vijana ria! Wapi tutam, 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 tutam. Asante sana waziri wetu Mheshimiwa Rahim, vijana wote, asanteni sana kwa kutukaribisha. Karibu sana Meru. Karibisheni waziri Meru, mnamkaribisha? Sisi mambo yetu ni machache. Mimi ni kiongozi wa vijana hapa Meru. Mambo yetu ni machache. Hapa Meru kumekuwa na kelele mingi, mambo mingi, lakini hiyo kelele inatoka kwa watu wawili. Si mnawajua? Kama venye Karote amesema, mmoja anaitwa Munya na mwingine Linturi. Sasa nataka tuangalie hii kamera hii. Lazima leo kama vijana wa Meru tuonye hawa watu. MPs wote ndani ya Meru wako tisa and they are all supporting the national government.
MCAs wote pamoja na speaker wa county assembly wana support serikali. Wewe nani wewe, watu wawili peke yenu? Wakora nyinyi na wezi. Nataka tuangalie hii kamera hii na tuambie Linturi, mwambie Linturi wewe. Wewe Linturi. Mwambieni wewe Linturi. Linturi, wakati ulikuwa waziri wa agriculture, wewe ulikuwa kadinya. Kazi yako ilikuwa ni lodging, lodging, lodging na hakuna maendeleo kuna tuletea. Wewe Waziri Munya, kazi yako ilikuwa kuiba pesa ya wakulima wa miraa. Hakuna kitu ulituletea huku. Ulienda ukashikana na Uhuru Kenyatta mkatunyanyasa. Ile maendeleo over 150 projects in Meru were left uncompleted. Na wewe ulikuwa karibu na rais. Saa hii tuko na Rais Ruto amefika ground, ametuletea Meru level 6, ametuletea barabara, anatuletea state lodge, anatuletea market. Kwani sisi ni wajinga? Wacha ipasuke bana. Wacha ipasuke. Ile wakati ikifika wakati wa campaign ndio mlima inapanda. Ikifika hii ingine, saa zile wakati wa campaign ndio mlima inashuka. Wakati wa nini, ikifika wakati wa maendeleo ndio wanaweka wapi? Nini inapanda. Kwa hivyo we are not as foolish as we look. Wakati imefika sisi kama vijana wa Meru, hiyo maneno tumefanya nini? Tumekataa. Na Gachagua, wakati huu, ile wakati ulikuwa vice president, kuna mtu wote wa Meru mliona ameandikwa huko? Tuongeeni ukweli. Na akasema amenunua sijui shamba hapa, na yote ni uongo. Wacha niseme ukweli, wakati wa Kithure Kindiki, wale watu vijana wameandikwa hapa na Kithure Kindiki wako wapi? Kina Karuga? Kina Karuga, kina wasanii Singoel, hao watu wote, we have a lot of youth who are currently working for Kithure Kindiki. Kwa hivyo hii maneno tunakuja kuambia sisi si wajinga. Gachagua na hao watu wengine wakwende, waende wasiende? Waende wasiende? Asanteni sana.
Aya, thank you Mavo. Kila mtu sema home. Sema home. Sema home. Sema home. Ruku atatuambia hiyo home inamaanisha nini, si ndio? Nataka kuambia, nataka Ruku anisikize. Huyu waziri amejituma, ni waziri wa kusikiza. Simulitisha namba ya WhatsApp? Simulitisha? Amecheza kama yeye na ametengeneza channel mahali sasa kila mtu atamfikia na tunaweza kupata information hapo hapo. So ile timu ya kina Mwaki, share the channel kwa groups, watu waingie, uweze communicate na Ruku direct na yeye anafuatilia hiyo channel. Number 2, waziri amesema anafuata pia comments pale kwa mtandao, si ndio? Waziri ni noma, si noma? Ni noma, si noma? Na waziri utuambie mambo ya home. Semeni home. Semeni home. Tote tabua kama no Mwaki.
Asante, karibu.
Thank you, Bwana Super Waziri, our MP Rahim Daud, and Manjenzis. Hello, namna gani? Mko salama? Huyu ni Kaima Moffat. Yes, Kaima. Amia, tusikizane kwanza. Mimi ndio naongea. Mimi si kijana wa maneno mingi, lakini I will hit to the point. Yes, the first thing, as we are here today, we are united as Mount Kenya East, ndio to support serikali. And the reason we are supporting the government, it's because the government is the one that has our development. Sisi kama mayouth, huko kwa street, tulienda 2024. And I thank the president because after the street, he got rid of the CSs wenye walikuwa wanatunyanyasa, akakuja na wachapakazi na tuko kwa serikali ambayo inafanya kazi. And in South Imenti, where I come from, we have developments that are complete. Actually, here in Meru, we are the first constituency To have a fruit market ambayo iko completed pale Mwichiune. Ukitaka kununua matunda ambayo ni fresh kabisa, enda hapo Mwichiune. We also have a Igoji TVET ambayo inajengwa saizi, courtesy of the government. We have roads that are being done here in Meru, Igoji, South Imenti kwa ujumla. Na kwa hiyo twasema serikali ya William Ruto ni two term. Serikali ya William Ruto ni Kithure Kindiki na CS Ruku. And a small advice to all of us. Kuna wale waimbaji wako hapa. There's a, sijui, najua mstari kidogo ya hiyo wimbo. Ingine ilikuwa inasema ngakua ngwete. Si mnajua? So we have Kindiki kwa serikali, si ndio? Hebu tukufe na yeye. He is our son and forever we will support the government. Shukran.
Asante. Waziri, this is the last person kwa county ya Meru. Wale watu wameongea hapa wanatoka kila constituency yenu. Sasa kila kona tumeguza. Kwa hivyo ukiona huyo jamaa mwenye ameongea hapa amekosea kuongea, mpokonye girlfriend.
Harambee! Harambee! Neke anaye Simba Narokwe. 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 Naraimwe. Nakarote. Thank you so much Bwana CS mbetawa Christopher Mutuma kumatigania West na ara kwa mtu wetawa Nyele. Aetawa o. Aetawa o. Atore wa Nyele 3. Aya, uni Bwana CS unde ya. Oh, CS acha nikuongelesha na Kiswahili. Sisi unasikia Kimeru yote? Thank you so much. So sisi huko kwetu tumeona maendeleo mingi tu, mtu ena metho na ete atia na mtu ena mato na ete atia weka thro to kono we moko kadro to kono we mokora na ito yuko mikora hii mingi na raha ete ikiwa anga sijui hatuna maendeleo me tunaona maendeleo ama hatuoni? Si tunaona maendeleo? Kwani watu wamechizi wamekuja Meru kututafuta? Wamekuja kutuongelesha ndio tujue wamefanya ka. Mimi nasema two term ya Kindiki, three, two term ya Ruto, four term ya Kindiki na two term ya Mutuma M'Ethingia. Ndau wa Ruto boka wa two term. Tabo Ruto four Kindiki Mutuma M'Ethingia Harambee! Ewe ngi mekora.
Aya, asante. Ya mwisho tuko na mrembo ndio tuweze kumaliza ndio.